Wakazi wa kijiji cha Naiyobi wilayani Ngorongoro mkoani humo wamelalamikia kero ya uhaba wa maji iliyosababisha kukesha kwenye bomba la kijiji kwa takribani siku 3 wakisubiri huduma hiyo. Kutoka Arusha, Ramadhani Mvungi anatuarifu zaidi.
Wakizungumza na kituo hiki, wananchi hao wamesema kwa muda mrefu wamekuwa wakiteseka kupata huduma ya maji, huku akina mama wakilazimika kukesha visimani na watoto wadogo wakisubiri maji. Wanakijiji Daniel Sereki na Rehema Laiza wamekwenda mbali zaidi na kudai kushuhudia tukio la mama mjamzito katika eneo hilo ambaye alijifungulia kisimani akiwa anasubiri kupata huduma ya maji.
Tunaathirika na maji kila siku, tunalala hapa kuanzia asubuhi, hatujala chakula, jana hatujala, wakina mama wanasaa hapa kila siku asubuhi na mchana, tunalalamikia serikali atuletee maji. Kwa hiyo sisi tunalia hapa.
Wengine wanajifungua na wakati wa kuchota maji hapa, na akifungua nyumbani tunakosa maji ya kunawisha huyo mama aliyefungua, na wengi wanafungua hapa, wanajifungua.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Naiyobi Meleji Sikoni amesema kuwa kwa muda wa miaka 20 wamekuwa wakikabiliwa na tatizo la uhaba wa maji, hivyo ameiomba serikali na mamlaka hifadhi Ngorongoro iwasaidie kutatua tatizo hilo sugu linalowaathiri wananchi wengi.
Ng'ombe wanakufa kwa ajili ya maji. Kwa hiyo tunaomba serikali lituangalie kwa kina sana, ili mamlaka waweze kutupatia maji, maana tuna mito lakini naangalia Empakai tuna mito ya kutuletea maji. Tunaomba serikali watuangalie, watusukumie mamlaka watuangalie, maana kwa kweli mamlaka wametusahau na tuko ndani yao.
Mgombea wa ubunge wa jimbo la Ngorongoro kupitia Chama cha Mapinduzi CCM William Olenasha kwa upande wake ameeleza kusikitishwa na wananchi wanaoteseka kwa kero ya maji ambayo hushirikiana na mifugo katika matumizi yake na kuahidi kutatua kero hiyo pindi atakapopata ridhaa ya kuongoza wilaya hiyo.